Habari za muda huu tena. Sasa hizi tunaangalia namna ya ku name partition, kwenye kuipa jina partition. Baada ya kuangalia namna ya kuweka partition kwenye window 8, sasa tunaangalia namna ya kuiname hiyo partition. Hapa tunaweza kuiname partition yetu ambayo tunaweza kuicreate kama hii hapa, naweza nikainame. Hii ni partition. Naweza nikainame hapo. Ngoja niziremove hizi zingine ambazo ni external. Naacha hapa. Hapo ndo hii hapa partition. Hii ninachofanya na ikuja hivi. Nakuja hapa, nakuja name. Nikisha name naingia backspace. Kuna kwenye hii button yako, kuna kwa keyboard yako kuna backspace. Unabofya hiyo backspace kisha unaanza kuiandika hiyo partition yako unayokuwa unataka iandike jina gani. Umeshaelewa? Kwa mfano mimi nataka niandike document. Hii hapa document, documents. Kwa hiyo baada ya kuandika document nitapiga enter. Umeona? Nikishapiga enter itaniambia ni continue. Nikisha continue imerudi hapa document hii hapa. Tayari nimesha iname. Hivi ndivyo tuna name partition. Kwa hiyo hii ndio hii ni sawa sawa na zote kuziname. Ila partition 1 ambayo ni disk C, hii hapa disk C iliyokaliwa na window au ni operation system. Kwa hiyo operating system zote zinazokaliwa hapa na other programs haziwe uwezi ukainame hii partition. Hii hapa local disk C ambayo ni primary partition huwezi ukainame kwa njia yoyote. Kwa hiyo utaname zingine lakini hiyo huwezi kuname kwenye Windows 8. Asanteni kwa kunisikiliza.